Karibu tena kwenye mwendelezo wa mafunzo ya database MySQL kwa kutumia SQL, na hili ni somo la tatu katika mfululizo wa masomo yetu. Lakini kabla ya kuendelea na somo hili la tatu, kuna kiporo ambacho tumekiacha kwenye somo la pili, nalo ni kubadilisha jina la database, yani ku rename database name. Sasa ili uweze kubadili jina la database yako, kwa mfano angalia jina hili hapa ni test in database yetu. Kwa hiyo tunataka tubadilishe kutoka testi kwenda majaribio. Kwa hiyo unachotakiwa kwanza, bofya hiyo database. Ukishabofya database, unakwenda palipoandikwa operation kwenye menu yako juu pale, kama inavyoonekana hapo, utabofya operation. Ukishabofya operation, utakwenda chini, kuna sehemu imeandikwa rename database 2. Kwa hapo imeandikwa rename database 2, chini utaandika jina ambalo unataka hiyo database iwe nalo. Kwa mfano database yetu inaitwa test. Sasa tunataka tubadilishe jina kutoka test kwenda majaribio. Kwa hiyo hapo kwenye rename database 2 chini yake kuna kibox, utaandika hilo jina, kwa mfano majaribio. Tayari angalia kulia hapo kwa chini kuna sehemu imeandikwa go, kwa utabofya hapo go. Atakwambia create database majaribio, drop database test. Manake hapa sasa unatengeneza database inaitwa majaribio, ile ya mwanzo test tunakwenda kuifuta kama inavyoonekana hapo. Kwa utamwambia okay. Baada hapo tayari database yetu imebadilika kutoka test, imebadilika jina, inaitwa majaribio. Wacha turudi kwenye listi ya database tuone. Haya, twende hapa show databases. Show database go. Utaona hapo list ya database zetu tuna majaribio, hatuna tena testi. Kwa hiyo tayari kumbe tumeshaweza kubadilisha jina kutoka testi kwenda majaribio. Kwa ufupi hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kubadili jina la database, na kwa kutumia SQL kwa sasa hatuwezi kubadili jina. Zamani ilikuwa inatumika rename database, lakini kwa sasa hatuwezi tena kutumia command hiyo, imetolewa kutokana na sababu za kiusalama. Kwa ufupi, hiyo ndio kiporo cha somo letu lilotangulia ambalo lilikuwa linahusu jinsi ya kuweza kubadili jina la database. Sasa tuendelee kwenye somo letu la tatu ambalo leo tutaangalia aina za data ambazo database itatumia, aina za data ambazo database ya MySQL inatumia. Kabla hatujaziona hizo aina za data, ni kueleze kitu. Chukulia mfano kwamba hii database ichukulie mfano labda pengine ni memory yako. Chukulia mfano database ni memory yako. Kwa hiyo kama database ni memory yako, je, ni aina zipi za data unazitia kwenye memory? Chukulia mfano unaweza kuweka audio, unaweza kuweka video, unaweza kuweka document mbalimbali za PDF, unaweza kuweka document za doc hizi za Microsoft Word, unaweza kuweka Excel, unaweza kuweka mafaili katika zip. Kwa hiyo unaweza kuweka aina mbalimbali za data kwenye memory yako. Kama nilivyokuambia kuna video, kuna audio na nyinginezo. Sasa database iko tofauti na memory ya kawaida. Huo ni mfano nimekupa kwamba uweze kupata picha tunapozungumzia aina za data tunazungumzia nini. Kwa kwenye database tunazungumzia aina za data. Kwa ufupi zipo aina za data hizi hapo unaziona hapa ni zaidi ya 10. Kama hapa kwenye listi kuna 31, lakini zipo katika migawanyo yake. Kwa hiyo tunapozungumzia aina za data tutazungumzia kama vile data za kimaandishi. Kwa mfano kuna data za kimaandishi kama unavyoona haya maandishi yanakaa kwa database katika mfumo wa kimaandishi. Kuna data za namba kama unavyoandika 10, maana yake hiyo ni aina ya data, hiyo ni namba. Na vivyo kuna data za kimafaili na nyinginezo. Kwa hiyo hapa ndio data ambazo tunakwenda kuziangalia. Sasa tuone Hii ni orodha tu ya database, aina za data ambazo zinakubalika kwenye MySQL. Kuna char, hii ni kirefu cha character, lakini char varchar, hii ni variable character. Kuna binary, kuna variable binary, kuna tiny blob, kuna tiny text, kuna text, kuna medium text, medium blob, long text, long blob, na nyinginezo nyingi kama zinavyo zikaonekana hivyo. Sasa hebu tuanze kuziona aina hizi za data kidogo kidogo. Sasa kabla hatujaenda mbali sana huko kwenye aina hizo za data, nataka nikufundishe kitu kimoja kinachoitwa char au character, tuseme character. Character kwenye programming hii ni kama tunavyotukaona hapa, namna nzuri ya kuelewa, tunamwandika A, E, E, O, U. Hapa pana karakta si tano. Kuna karakta za herufi, kuna herufi moja, A, 2, 3, 4, 5. Hapa kuna karakta za herufi hizi hapa tano, lakini hapo hapana karakta tano. Hapo pana karakta zaidi ya tano. Kuna ya kwanza ni A, lakini hii koma pia inahesabika kama ni karakta kwenye database. Hii nayo ni kitu ambacho kinachukua nafasi unapokihifadhi. Kwa hiyo nao hii alama ya koma pia ni kitu kwenye database. Kwa hiyo nao inahesabika kama karakta. Kwa hapa kuna karakta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo hapa kuna karakta 10. Kwa ufupi tunapo tukasema karakta, yani itambulike kwamba sio herufi tu, lakini mpaka hizi alama za uandishi nazo zinahesabika kama karakta. Hizi zote ni karakta. Hiyo ni karakta. Hiyo ni karakta. Hiyo ni karakta. Kwa hiyo zote hizi zinahesabika kama karakta. Kwa tunaposema karakta hatumaanishi tu herufi, tunamaanisha kila kitu kile ambacho, yani segment ndogo kabisa ambayo inatumika kwenye uandishi, hiyo ipo katika karakta. Kwa hiyo hizi ndizo ambazo tutakwenda kuzizungumzia huko mbele mbele. Kuna kitu kingine hapa kama kinavyoonekana kwamba tunaposema character set tunamaanisha nini? Character set. Character set hizo ni seti maalum ambazo zinatumika kwenye hicho kifaa chako. Tuchukulie mfano kama seti hii ambayo inaitwa hii hapa inaitwa UTF-8. Hiyo kwanza ni kirefu, ni kifupisho cha maneno Universe Code Character Set Transformation Format 8 bit. Universal Coded Character Set Transformation Format 8 bit, UTF. Sasa hizi karakta zipo katika seti mbalimbali. Kwa mfano hii seti ya UTF hii ndio standard. Standard kwa maana karibia herufi zote duniani inaweza ikaandika, kwa sababu kompyuta haielewi A, isipokuwa unapoandika A kompyuta hiyo A inakwenda kubadilishwa kwenda kwenye binary number ambazo ni 0 and 1, 0 and 1. Kwa kompyuta inaelewa 0 and 1. Sasa hiyo A unapoikaiandika ujue kuna sehemu inakwenda kubadilishwa kwenye lugha ya kikompyuta ili kompyuta iweze kuelewa. Sasa hizi characters zinakaa katika seti maalum. Kwa kuna seti ya UTF-8, hiyo ni standard ambayo karibia maandishi yetu yote ya kawaida, karibia herufi nyingi unaweza ukaziandika na fomati hiyo, mpaka emojis zinaweza zikaonekana. Lakini kwa mfano kuna UTF-16. UTF-16 unakuta kuna baadhi ya herufi fulani za Kichina. Tuchukulie mfano nataka uandike Kichina. Kwa kuna zile herufi karakta fulani za Kichina UTF-8 huwezi ukaandika. Ni kama unaandika basi haiwezi ikadisplay kwenye browser yako.
Kwa ili kwamba iweze kudisplay kwenye browser hiyo ya Kichina, basi unatakiwa utumie character set ambayo inakubali hizo za Kichina. Kwa mfano hizo za Kichina utakuta ni UTF-16 ndio inakubali hizo za Kichina. Kwa ufupi hiyo ndiyo character set, lakini somo hili limezungumziwa zaidi pia kwenye mafunzo ya HTML level 1 na level 2. Utakuta kipengele hichi kimezungumziwa vizuri pia. Sasa hebu tuzione hizi aina za data. Tumeziona zipo zaidi ya 30 kama zinaonekana hapo, lakini hizi tunaweza tukazigrupu kwenye makundi makuu matatu. Kundi la kwanza, kundi la teksti. Teksti ni herufi kama zinavyoonekana A, E, I, O, U, na sio herufi tu, na zile karakta ambazo tumeziona za kiuandishi kama hiyo alama inavyoonekana, alama ya reli, alama ya nyota, alama hiyo ambayo tunaitumia sana kwenye email. Kuna hizo hapo alama ya dola tunatumia sana kwenye PHP, alama hiyo hapo ya asilimia, na alama nyinginezo pia zinahesabika kama zipo katika teksti. Kwa hiyo aina kwanza data ni data ambazo zipo katika namna, katika mfumo wa teksti, ambazo hizi nazo zimegawanyika katika makundi yake. Kwa mfano kuna varchar kama inavyoonekana hapo, au variable character varchar, variable character. Sasa data hii column kama inatumia aina hii ya data varchar variable character, inaweza kubeba character kuanzia 0 mpaka 255. Ili uelewe tunaposema kuanzia 0 mpaka 255, maana yake ukaandika message kwa mfano kaka na baba wanalima shambani. Kwa hiyo ina karakta ngapi? Ngoja tuhesabu. Ina karakta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, kuna 1, kuna 2, kuna 3, kuna 4, kuna 5, kuna 6, kuna 7, kuna 8, kuna 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 24. Kwa hapa kuna karakta 28. Lakini kama utaseti data zako kwamba ni aina ya varchar, basi data inaweza ikabeba data kuanzia 0 mpaka 255. Kama data zako zikizidi hapo, kolamu hiyo haiwezi ikabeba hizo taarifa. Tukuchukulie mfano umeweka kwenye table yako, kwa mfano kwamba umesema kwamba aina ya data ambayo itaingia kwenye table hii itakuwa ni varchar. Halafu wewe ukaenda ukaweka posti refu ambayo lina pengine maneno 200 ambayo ndani yake mna karakta pengine 1000. Database hiyo haiwezi ikachukua taarifa hizo. Kwa hiyo uwe makini wakati hizi unapokatumia aina hizi za data. Kwa hiyo ukijiona sasa kwamba hiyo yako ni ndefu sana, hiyo posti yako ndefu sana, basi kuna aina za data ambazo zitakuwa inafaa zaidi. Kwa hiyo ni kundi la text ya kwanza ni varchar au variable character ambayo inabeba 0 mpaka 255 character hizo. Haya. Hapa nimekosea kidogo. Ya kwanza ni cha, ni cha. Ya kwanza ni cha. Cha yenyewe hii hapa. Sawa, nipo sawa. Aina ya kwanza ya data si varchar, ni cha au character, ambayo hii mwanzo kuna makosa kidogo. Kwa hii character cha yenye inabeba kuanzia, ndio hii hapa, kuanzia 0 mpaka 255, inabeba character 0 mpaka 55. Alafu ndio inafuata variable character of varchar kama inavyoonekana hapo. Kwa hapa pana shida. Kwa variable character yenyewe ndio inabeba kuanzia character 0 mpaka 65,335. Kisha katika hilo hilo kundi la text kuna binary. Binary hii ni sawa na cha au sawa na character ambayo inabeba 0 mpaka 55, isipokuwa tofauti wake ni kwamba hii inachukua character katika mfumo wa binary 0 na 1 katika string hiyo 0 na 1.
Pia kuna binary, yani variable binary, nayo ni sawa na variable character ambazo zinabeba character kuanzia 65,535. Kisha aina nyingine ni tiny blob. Hii huku inabeba taarifa za media. Tunaposema media namaanisha kama vile video au picha au mafaili mengineyo. Kwa hii inabeba mafaili hayo katika karakta 200 0 mpaka 255. Kawaida unapoweka hifadhi media file kwenye database haihifadhiwi kama unavyohifadhi kwenye memory, inahifadhiwa katika mfumo wa karakta. Kwa unaona huku ni video lakini kule inakwenda katika mfumo wa karakta. Kwa hizo karakta ndio zinahifadhiwa. Kwa kila video ikiwa kubwa ndio inakuwa ina karakta nyingi, video ikiwa ndogo inakuwa ina karakta kidogo. Kwa hiyo inahifadhiwa katika maeneo. Kwa hiyo ni tiny blob, tiny blob, tiny blob. Tiny blob ndio ambayo inabeba media file ambazo kuanzia 0 mpaka 255. Chukulia mfano media file hizo, chukulia mfano kama hii hapa. Chukulia mfano picha kama hii. Kwa picha kama hii ukitaka kuhifadhi kwenye database, basi hii itabadilishwa, itakuwa katika mfumo wa karakta. Kwa hizo karakta ndizo ambazo baadaye zinakuja zibadilishwa tena kutoka karakta kwenda picha, ndio inakwenda kuonekana katika hali ya kawaida. Kwa hilo tena katika kundi hilo la text pia kuna tiny text. Tiny text yenyewe inabeba kuanzia 0 mpaka 255 karakta. Alafu kuna text. Text yenyewe inabeba karakta kuanzia 65,530, kuanzia 0 mpaka 65,535. Halafu kuna blob yenyewe. Blob nayo vile vile ni kama text ambayo inabeba karakta 65,000 0 mpaka 65,535. Halafu kuna medium text. Medium text ni sawa na blob katika kubeba kwao. Kwa medium text inabeba karakta kuanzia 0 mpaka 16,777. Hapana, kuanzia hiyo ni milioni 16,777,215. Kwa hiyo inakuwa inabeba karakta nyingi, yani kama unataka kuposti kitabu inaweza hata kuposti kitabu hicho. Kisha kuna media blob. Kama nilivyokuambia blob inabeba media file. Kwa media file unapoikaitia kwa database inabadilishwa kuwa katika mfumo wa karakta. Kwa hiyo medium inabeba karakta ambazo zinafika ni bilioni 4,294,967,295. Kwa hiyo hapo unaweza kuweka faili kubwa sana. Chukulia mfano video ya masaa mawili YouTube inapohifadhiwa kwa database, basi inahifadhiwa katika mfumo wa karakta. Kwa hiyo chukulia mfano video ya masaa mawili itakuwa ina karakta ngapi? Kwa hizo ni aina za data, lakini kuna aina nyingine inaitwa enum. Kundi la namba. Hii tutakuja kuizungumzia vizuri kwenye PHP, itaeleka kwa uzuri zaidi. Kuna kundi la namba. Kundi la namba ina maana hapo unakwenda kuhifadhi database, taarifa zako kwa database ambazo zipo katika mfumo wa namba. Nazo kuna bit. Bit inabeba karakta namba kuanzia 0 mpaka 64. Kisha kuna tiny int. Tunaposema int maana yake ni integers. Tiny ni kitu kidogo. Kwa tiny int, yani tiny integers, integers ambazo kidogo. Kwa wale ambao wamepitia hesabu wanaelewa kwamba integers ni namba. Hii tiny integer hubeba namba kuanzia 2 0 mpaka 255. Kisha kuna bool. Bool hii hubeba 0, 0 na ambazo sio 0, 0 na ambazo sio 0. Inabeba namba 0 na ambazo sio 0.
Watu wenyewe hesabu wanaelewa kwamba namba zinaanzia na ngapi. Namba zinaanzia na moja, sifuri haisabiki kama namba. Kwa hiyo hapa unapokatumia bool manake inabeba na hizo pia. Lakini tunapotoka tusema integers tunapokuja kwa database sasa hizo zote mpaka sifuri tunaitia katika hilo kundi la namba. Kwa hiyo pia kuna boolean. Hii pia ni sawa na hiyo tuita bool ambayo inabeba namba sifuri na ambayo sio sifuri. Zenyewe kukiwa na sifuri manake ni true, ni false, na kukiwa na ambayo sio sifuri manake ni true. Kwa hapa mara nyingi tunazungumzia true na false, true na false. Kwa wale ambao wamesoma hesabu wanaelewa zaidi hichi kitu, true na false. Kwa hiyo ikiambiwa ni sifuri manake ni false, ikiambiwa ni 1 manake ni true. Kwa ikiwekwa sifuri manake false, ikiweka namba ambayo sio sifuri ni nini? Ni true. Kwa hizo data za namna kama hiyo ndizo zinakuwa katika mfumo huo hapo. Alafu tuna small int au small integers. Hii hubeba kuanzia sifuri mpaka 65,535. Hii ni namba kubwa kubwa sana. Chukulia mfano namba 100. Namba 100 yenyewe ndani yake na namba tatu tu, yani 1, 2, 3. Kwa hapa pana namba tatu tu. Kwa hiyo chukulia kwamba hapa pana namba kama 200. Kwa hiyo zipo hivyo kwamba tunapozungumzia small int au small integers hubeba namba kuanzia sifuri mpaka namba 65,535. Kisha kuna medium text. Medium text. Medium text tulishaiona huku hapo mwanzo, tulishaiona. Hii ni medium integers, sio medium text. Medium integers. Kuna shida ya uandishi. Medium integers ambayo nayo itabeba kuanzia sifuri mpaka, itabeba namba kuanzia namba sifuri mpaka bilioni 16 770, no, 16,777,215. Kwa hiyo hiyo ndio itabeba namba hizo. Kwa namba kuanzia sifuri mpaka milioni 16,777,215. Lakini kuna integer. Integer ni sawa na int au big integers. Integers afu kuna int au kuna big integers. Hii hubeba mpaka mabilioni ya namba. Kwa mabilioni ya namba, ukitaka ukiona kwamba namba zako zinakwenda mpaka bilioni kadhaa, basi utatumia big integers. Big integers. Pia kuna float. Float hii hubeba desimali. Tunapozungumzia database, basi namba zipo katika makundi mawili. Kuna namba ambazo sio za desimali na za desimali. Kwa namba za desimali ziko kivyake. Kwa hiyo hii float inabeba namba ambazo sio zenye namba ambazo zenye desimali. Nazo pia kuna double, pia kuna float, pia kuna dec ambayo ni sawa na decimal. Kwa hiyo ni aina data. Pia kuna kundi la mwisho ni kundi la tarehe. Hapa ni tarehe tu yenyewe, kompyuta inakuwa inaelewa ukishaweka data hiyo kwamba umeweka kwamba type ya data ni tarehe, yenyewe hapo itasoma tarehe. Tukiandika taarifa nyinginezo hazitakubalika mpaka uandike katika mfumo wa tarehe. Kwa hiyo hiyo nao ni aina ya data kwenye database, data ya tarehe. Na tarehe yetu huanzia mwaka inaanzia mwaka 1000 mpaka mwaka 1999.
Mwaka 1000 mpaka 1999. Kwa tarehe zina change humo. Lakini vivyo kuna kitu tunaita timestamp. Timestamp hapa tunazungumzia sana sana Unix time ambayo imeanzishwa na Unix, ambayo hii time yake inaanzia mwaka 1970 na hii inasoma katika mfumo wa sekunde. Kwa hiyo mpaka kuanzia mwaka 1970 mpaka leo kuna sekunde ngapi zimepita? Hii ndio inatumia mfumo wa Unix. Tarehe zinatumia mfumo wa Unix kwa maana inakwenda kwa mfumo wa sekunde. Kutoka mwaka 1970 mpaka leo sekunde ngapi zimepita? Na hizi data ni muhimu sana tutakapokuwa tunacheza na PHP, ni muhimu sana. Utakuja kugundua kwamba tarehe ni muhimu. Kama unakumbuka tukio la Y2K, basi utagundua tarehe ni muhimu sana. Tukio la Y2K lilisababishwa na tatizo la tarehe kwenye programming ambalo lilipelekea hasara za mabilioni ya dola na vifo vya baadhi ya watu na hasara za kiuchumi nyinginezo. Kwa ufupi, hizo ndio aina za data. Kwa tutakapokuja kuona somo la 6, jinsi ya kuweza kutengeneza table, majedwali kwa ajili ya kutia taarifa mbalimbali kwa database yako, basi tutakuwa tunacheza na aina za data kwamba hapa unatakiwa utie aina fulani ya data. Kwa ufupi, hilo ndio somo letu la leo, aina za data. Tukutane somo la 4 tutakapozungumzia jinsi ya kuweza kutengeneza table na kutia data kwenye table. Asante na karibu tena.